Kila benki ina sharia bodi yake, ziko vizuri, wao wenyewe benki wako vizuri, wanaona nia mbaya. Gogoro linakuja kwamba baada ya kuona ule mlango wa benki umeandikwa Islamic Bank, huku nyuma kuna nini? Kwa taarifa yenu, huku nyuma ni conventional, hakuna Islamic Bank. Serikali mpaka leo haija amend sheria za nchi kucomply na Islamic finance nchi hii. Hata hiyo sukuki inatangazwa, sijui imeuzwa bilioni ngapi, hakuna pale, hamna Uislamu pale. Na kwanza nakutahadharisheni, lile neno linaitumika Iman Finance, wana take advantage of our name TV Iman. Hatuhusiki wala hatumo kwenye Iman Finance. Wanataka kuanzisha takaful ambaye ndio insurance alizungumzia Sheikh wetu hapa, ambaye wewe ukinunua insurance ile na unakuwa partner. Wanataka kupitisha bila sheria za Kiislamu. Wanasema mbona benki zimeendeshwa haina tatizo. Kwa hiyo kuna mambo ambayo nyie kama wananchi hamjui, Waislamu hamfahamu. Toka nipate uwenyekiti, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na timu ambayo inahusika, na mmoja wapo yupo hapa ndugu yetu Omar, yeye ni mmoja wa wajumbe wa Cifc. Tumeshagonga mlango wa Wizara ya Fedha, tushakutana na waziri makamu wake, tushakutana na waziri wa sheria. Sasa hivi tumeshagonga mlango kwa Mheshimiwa Rais na barua yetu ishapokelewa, tunasubiri ahadi yake. Na BOT wametoa leseni bila ya sheria. Jamani, si mnajua kila kitu kina sheria katika nchi. Kwa hiyo benki za Kiislamu zimepewa leseni, hamna sheria. Wewe ukipata mgogoro leo na benki ya Kiislamu hakuna sheria ya kusema hii ni Islamic kukupeleka wewe mahakamani ukasolve ile problem. Kwa hiyo hii taasisi inaitwa Cifc ni chombo cha kusimamia maamala ya fedha za Kiislamu. Ndugu zanguni, tusipelekwe kwenye haramu kwa sababu eti tunapata tu hela, tunapata tu misaada, itatupeleka pabaya. Kwa hiyo nimependa mjue hili na mfahamu kwamba sasa hivi hizi benki zipo kama benki nyingine tu. Wanajitahidi kutengeneza hivi, kuweka rangi hivi, kuweka hivi, kuipendezesha, lakini sheria haipo.
Hii ni TV Imaan Tanzania. Elimu bila mipaka.